Ni njema.
Tupungiane mikono kama tuna amani, ndio tunakwenda kuagana hivyo. Basi somo la leo linasema maisha ya ndoa ni safari ndefu. Tumeweza kujifunza sana ndani ya hizi wiki mbili habari za mahusiano, lakini leo tunajifunza kwamba maisha ya ndoa ni safari ndefu. Na haya maisha ya ndoa kwa nini yaitwe ni safari ndefu? Pamoja na kwamba Mungu ndiye muumbaji na anajua namna ya kuongoza hii safari ya maisha ya ndoa, na ni yeye mwenyewe aliyesema si vyema mtu huyu awe peke yake. Sasa leo tutajua kwa nini ndoa ni safari ndefu. Kwa nini? Cha kushangaza ni kwamba mnapofunga ndoa mnapewa cheti kwanza. Hujui unakwenda wapi na unaenda kufanya nini. Lakini jambo jingine ambalo linashangaza juu ya hii taasisi ya ndoa ni jambo moja ambalo inapofungwa ndoa kuna ndelemo na vigelegele. Inaonesha ya kwamba hili jambo ni jema. Kumbe sasa ndoa ni chombo ambacho kinaanza safari. Ni chombo ambacho kinaanza safari au ni meli ambayo ipo baharini kuzunguka dunia. Na chombo hiki njiani kinaweza kikakutana na mambo mengi sana. Na nahodha wa chombo hiki tukumbuke ni Mungu mwenyewe. Sasa kinaweza kikakutana vitu kama vile mabadiliko na hali ya hewa, na hivyo kuwa na tufani ambazo huleta mawimbi na dhoruba kwa chombo na kadhalika. Lakini kama chombo ambacho kipo nchi kavu ni kama gari ambalo linatembea, linaweza kukutana na milima na mabonde, lakini pia linaweza likakutana na makorongo, mara pancha, kila aina ya mabadiliko. Lakini haifanyi gari hili liahirishe safari. Safari bado inaendelea. Na ndivyo ilivyo katika maisha ya ndoa, yanakutana na mambo mengi mengi mengi. Kuna migogoro, kuna vikwazo, kuna ugomvi, kuna kila aina iko humo. Haisababishi uweze kuiacha ndoa yako au uahirishe kuendelea kuishi. Sasa kinachotakiwa hapa ni nahodha tu kuwa mwangalifu. Mara nyingi tumesema msimamizi mkuu ni baba, lakini nahodha au dereva wa maisha ya ndoa ambayo ni safari ndefu, nahodha mkuu ni Mungu mwenyewe. Sasa inatakiwa sasa kuunganisha au kudumisha muunganiko na nahodha mkuu ambaye ni Mungu, na ndoa yenu itakuwa salama. Lakini pia nahodha mkuu ambaye ni Mungu anaweza kuwajalia wanandoa kuwa wavumilivu na kuwa na maarifa na ushirikiano kila panapotokea shida. Nahodha mkuu huyu Mungu anaweza kuwasaidia. Lakini pia uvumilivu utawasaidia wasikate tamaa kuendelea na safari. Maisha ya ndoa ni safari ndefu, lakini pale mnapoendelea kuvumiliana, basi hamuwezi kuishia njiani. Mungu atawasaidia msikate tamaa, kwa sababu mmefanya muunganiko na Mungu mwenyewe. Lakini chanzo kingine cha maarifa ni Mungu tu. Lakini pia huyu Mungu ametupatia ushirikiano kwa kila jambo. Hivyo Mungu anatamani ya kwamba katika chombo hiki iwepo amani, upendo na uhusiano ulio bora. Safari ya ndoa huanza na kitu kinachoitwa marekebisho.
Hii ni njia ya kuweka msingi wa maisha ya ndoa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndoa ni chombo ambacho kinaendelea kutembea humo, iwe ni nchi kavu au kwenye maji, lazima hiki chombo kikutane na dhoruba mbalimbali. Lakini sasa ushauri kwa wanandoa ni nini? Ushauri kwa wanandoa, tunaanza ushauri kwa mwanamke. Mwanamke, jambo la kwanza, anatakiwa kuwa na maombi, kwa sababu wanawake wanayo mizigo mingi, hivyo imewapasa kuomba wakati wote na kuomba bila kukoma. Mwanamke anayo mizigo mingi, lakini nitaleta michache sana. Anao mzigo wa kumwombea mwanaume mzinzi. Yaani huyu mwanamke ameolewa kwa mwanaume ni mzinzi. Anao mzigo wa kumwombea kwa Mungu siku zote. Aombe bila kukoma, Mungu atambadilisha. Lakini huyu mwanamke anao mzigo wa kuwaombea watoto. Huyu mwanamke anao huo mzigo, aombe bila kukoma. Lakini huyu mwanamke anao mzigo wa kuiombea ndoa yao, mahusiano yao ili yaimarike. Huu ni mzigo wa mwanamke. Kwa hiyo mwanamke huyu anatakiwa kuwa na maombi mengi sana kulingana na mizigo mingi. Nimetaja baadhi tu. Lakini pia ushauri mwingine kwa mwanamke, kwa sababu yuko kwenye hiki chombo ambacho kinaweza kukutana na dharuba yoyote njiani, anatakiwa kuwa msafi kimwili lakini pia kiroho. Kama kuna kitu ambacho kinaweza kumfanya mume wako afurahi, avutiwe na wewe, ni pale tu anapokuona msafi, anakupenda kwa asilimia zote. Sasa mwanamke unashauriwa kuwa msafi, maana mwanamke ana mambo mengi. Pamoja na kwamba ana mambo mengi anachoyafanya hapo nyumbani, basi aweke usafi wa mazingira ya nje na ya ndani, lakini pia na yeye mwenyewe awe msafi. Kama unanyonyesha, hakikisha hunuki mikojo mara kwa mara. Yaani mikojo harufu isisikike kabisa. Kitu kama hicho pia kinaleta kero kwa wanaume. Pamoja na kwamba unaweza ukasema ya kwamba ninatingwa sana na kazi, acha kuweka nguo chafu za mtoto zikalala ndani zikiwa chafu. Hiyo haifai kabisa. Lakini pia wanawake wengine wameweza kusababisha waume zao wakaondoka, au ndoa zao zikaharibika, au wakafanya wanaume hawa wakaondoka wakaenda mbali, ni kwa sababu ya uchafu. Unaweza ukawa msafi, unaweza ukawa mtu wa maombi sana, lakini ukawa mchafu haisaidii. Lazima mtu unayekuwa ni mtu wa maombi unakuwa msafi kiroho, na huyu ndiye anaitwa mtu wa maombi, lakini pia kimwili. Lakini jambo jingine, ushauri mwingine kwa mwanamke, anatakiwa kuwa msafi hata kwa mavazi yake. Zingatia mavazi unayovaa yakoje. Yaani usivae vazi ambalo litapishana na wewe. Angalia hata unapoenda dukani, kanguo gani nikivaa kananipendeza, kanguo gani nikivaa kanamvutia mwenzangu. Kwa sababu wanaume wao wana shida hii, wao wanaona anakunusa tu, ila mwanamke mpaka aguswe. Kwa hiyo unaweza kukuta humo ndani hamna ushirikiano. Kumbe wakati mwingine akikuona, yani anahisi kama hii nguo umeitundika sehemu fulani, ila inatembea peke yake. Hiyo haipendezi. Yaani lazima uangalie aka kanguo vipi, nikivaa natoka vipi, jamii inanionaje, lakini pia kwa mume wangu naonekanaje. Lazima uangalie mavazi ambayo unayavaa, isionekane tu nguo inatembea yenyewe bila mtu. Lakini pia jambo jingine, unatakiwa kujipenda muda wote. Lakini pia tujitahidi hata kubadilisha mavazi yetu. Yaani isibaki nguo ile ile ikafanana na ngozi yako. Yaani mtu anasema hii ngozi ya fulani ni ya ajabu, kumbe ni nguo tu hauibadilishi. Lazima uwe unabadilisha badilisha. Ninaamini ya kwamba tumepata semina ya ujasiriamali hapa, tukitoka tutakuwa juu sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hata kuwepo mwanamke mzembe. Ili upendeze, fanya kazi, usiwe golikipa. Wewe fanya kazi. Lakini pia hali ya umaridadi kwa mwili wako itakufanya mume wako avutiwe na wewe na akutamani sana, aone kama anakuchumbia. Lakini pia mwanaume husisimka kwa kuona tu. Ushauri mwingine kwa wanawake, mara nyingi sana wamekuwa wakilalamika ya kwamba wanaume wanaishiwa nguvu za kiume na kuwapa madawa ya kutosha. Leo utampa hiki, kesho utampa hiki, kesho kutwa hiki. Hebu anza kuangalia tatizo mpaka mume wako anapungukiwa nguvu za kiume, hata lile tendo haliendi sawasawa. Nini kinasababisha? Angalia vyakula unavyompikia mume wako. Naona kabisa wataalamu wa afya wameweza kufundisha hapa. Lakini pia kuna mambo ambayo yanamfanya huyu mwanaume aweze kupungukiwa na nguvu za kiume. Ni kama vile wasiwasi au huzuni. Kwa hiyo kazi ya wewe mwanamke ni kuhakikisha unamuondolea wasiwasi mume wako au huzuni. Uwe mtu wa faraja, wa kumfariji mume wako. Wakati mwingine anakuwa ameumizwa kazini au ameumizwa na jamii, anarudi nyumbani anakuta mwanamke umekunja uso kama unataka kufa. Sasa hana faraja popote. Sasa utakapohitaji tendo hili la ndoa hatafanya kwa ufanisi, na huenda kabisa akafa akawa hanithi kabisa asiweze kufanya hilo tendo. Kwa hiyo lazima mwanamke muondolee wasiwasi mume wako, uwe mfariji. Lakini jambo jingine linalosababisha mwanaume aweze kuishiwa na nguvu za kiume ni mfadhaiko. Unao pia unapoteza nguvu za kiume. Tusiwape madawa mengi, tuangalie chanzo ni nini. Lakini pia hali nyingine ni kufukuzwa kazi au kukosa ajira kabisa. Lakini pia jambo jingine linalosababisha ni uoga juu ya hali ngumu ya maisha. Lakini jambo jingine ni kesi ya aina yeyote, au amepata hasara katika biashara, au kafiwa na ndugu wa karibu, au ugomvi nyumbani nao pia unasababisha hayo. Lakini pia kufanya kazi kupita kiasi. Wanaume msifanye kazi kupita kiasi, ina madhara kwenu. Lakini pia au anakuwa na mawazo tu mengi, kufikiria mno na kadhalika. Kwa hiyo ushauri unaopewa mwanamke, unapogundua sababu ya mfadhaiko unaotokana na huzuni au wasiwasi, jitahidi kumuondolea mume wako, mfariji, mtulize. Tena wakati mwingine mtatulie tatizo lake. Onesha hali ya kuwa wewe ni msaidizi wake hakika. Tuache ile ya kwamba mimi nilijua tu kwangu huku huwezi kufanya vizuri, utafanya vizuri sehemu nyingine. Hapana, amekutwa na mambo mengi. Yaani onesha usaidizi wako vizuri. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia usimuongezee kwa kutoa maneno au kumdhalau. Usije ukamwambia ni wewe ni mwanaume suruali tu. Kakutana na vitu vingine. Lakini pia usio mwanamke mjinga wa kusikia ushauri upotoshwao. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Yaani usio mwanamke mjinga kwenye vijiwe mle, usisikilize kila kitu. Mengine we sikia, achana nayo hapo hapo, ondoka zako. Lakini pia ushauri kwa wanaume. Mwanaume unatakiwa umpende mke wako vile alivyo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Umpende lakini umuombee, kwa sababu wewe ni kuhani hapo, usiache kuomba. Umpende kwa jinsi alivyo. Ulivyomkuta hata kuwa hivyo, hata sisi hatukuwa hivi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Yaani ulivyomkuta mrembo wa kuvutia, kama wewe hutamjali hawezi kuendelea kuwa hivyo. Na hali uliyomkuta nayo mwanzo lazima itakuwa na mabadiliko kwa sababu ya kuzaa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia mfanye mke wako afurahie uwepo wako kila siku. Hiyo ndio ushauri kwa wanaume. Mfanye mke wako kila siku afurahie uwepo wako. Lakini pia mfanye mkeo akutamani kila anapokuona. Yaani asikuombee mabaya, aweze kukutamani kila anapokuona. Lakini pia mfanye mkeo atamani uwepo wako ni pamoja na maongezi mema yenye uhusiano mwema kuanzia asubuhi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Yaani haijalishi wakati huo ndo mke wako anatoka kuamka. Unajua mtu anapotoka kuamka sura inakuwa sijui ikoje. Pale pale mwambie ni mke wangu wewe ni mzuri.
Yaani katika wote wote duniani wewe umewazidi wote. Haijalishi ikoje, mpongeze. Sisi wanawake tunapenda sana kusifiwa na waume zetu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Yaani hakuna mwanamke asiyependa kusifiwa na mume wake. Kila mmoja anapenda kusifiwa na mume wake. Mwambie wakati mwingine, yaani wewe Mungu alikuumba vizuri. Yaani una umbo linalovutia. Wakati mwingine nakosa hata kulala nikiwa mbali na wewe. Msifie sana. Mwambie kila wakati ninakuwaza wewe tu. Na katika wale walioumbika wewe ni namba moja. Wakati mwingine mwambie hivi, hebu tembea mbele kidogo, nenda kidogo afu unamwangalia kwa nyuma. Utaona navutia. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Yaani fanyeni hivyo. Lakini pia unapokuwa unatoa uhusiano huu mwema, hata maombi yako yanakubalika vizuri. Na wakati mwingine mkiongozana naye, usipende wewe kutangulia mke wako akabaki nyuma. Wewe acha mke wako atangulie kidogo, afu unabaki unakuwa unathaminisha kwamba kumbe kifaa nilipata hapa, sikukosea. Yaani mke wako atafurahi sana. Lakini pia uwe mtu wa kumchangamkia, kumsifu, kumpongeza na kumchumbia kila siku. Yaani wewe ukitaka usife mapema, fanya hayo mambo, hautakufa mapema. Wewe mfurahie tu uwepo wake, mchangamkie. Acha kila wakati kukunja sura kama muuza sumu. Haiwezekani. Wewe muda wote onesha tabasamu, mnacho hamna, nyinyi hivyo hivyo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia tambua mafanikio yako ni kwa sababu ya maombi ya mke wako. Ukitaka usifanikiwe, korofishana na mke wako. Lakini pia mfanye mkeo afurahie uwepo wako kwa kutafuta muda wa faragha na wenye utulivu. Lakini pia uwe na muda wa kumtoa msongo alionao. Wanawake leo wengi wamekuwa na misongo ya mawazo mpaka wanaingia kwenye vikoba na waume zao hawajui. Wao unakuta hapo wamechanganyikiwa. Hebu jitahidi kumfanya aweze kuondokana na misongo ya mawazo. Unapojitahidi hivyo, mwambie mke wangu tuweke hoja nzuri hapa mezani. Muulize mkeo nini hapendi na nini anapenda. Akisha kwambia, na wewe mwambie nini hupendi na nini unapenda. Basi mtakuwa mmechukua ushauri na safari ya ndoa yenu itakuwa ni nzuri sana. Lakini msifie mkeo, mpongeze kwa mambo mazuri anayoyafanya. Lakini kumbuka, ishi na mkeo kwa akili. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Wanaume mlioko hapa, ishini na wake zenu kwa nini? Kwa akili. Ninaamini ya kwamba wote tutakuwa tumeelewa kwa hizi wiki mbili ambazo tumejifunza. Haya tuliyojifunza tukayafanyie kazi. Wangapi ambao hawajaoa wanasema mimi nikioa nitahakikisha ninamfanyia hivyo mke wangu? Jamani, Mungu awabariki. Wangapi ambao hawajaolewa wanasema mimi nikiolewa nitamfanyia hivyo mume wangu? Wapunge mikono. Jamani, Mungu awabariki. Sasa na nyie vijana mwe mnaangalia hapo hapo, msiende mbali sana. Kama nyie waimbaji niwape ushauri, usiende kuchukua mbali sana. Angalia hapo hapo. Angalia hapo hapo. Ukiangalia hapo hapo wanapatikana. Wako wazuri sana mabinti, nimewaona ni wazuri mno. Tena wana sifa zote. Na walio wangapi wanasema mimi Mungu anisaidie nimfanyie hivi mke wangu? Jamani.